Hello guys, welcome back again to LifePeak Trend. Nikiwa ni wako Raja Brown the bad boy. So leo katika LifePeak Trend kuna vitu mingi ambazo nimekuandalia siku ya leo, na hii imekuwa ni wiki ingine imekuwa na vizanga mingi sana. So leo tukianza na kuna post yenye Brown Mauzo alikuwa ameweka akisema, "If you don't have money as a man, at least be good in bed. You can't be useless both day and night." So what do you think? Eh? Kuna wale majamaa huku nje maybe wako poor in bed, then pia mfuko pia hawana kitu. So how do you survive, guys? Unaweza comment hapo chini utuambie, ama what's your view about that post yenye amesema you can't be poor both in bed na pia ukose pesa. So like we ni mtu mwenye uko poor daytime, bado usiku uko poa. So at least kuwa na kitu kimoja ambacho kina kumekuwa kuwa at least you are a man. Again, the same same Brown Mauzo pia kuna post alikuwa ameweka, ilikuwa juzi usiku, akasema alikuwa na surprise yenye alikuwa tuambie si as his fans, na jana yenyewe alifeel akasema, "The voice of the Kileleshwa community is what has always driven me for a while now. I have been humbled by so many of you who have asked me to stand for the MCA seat. It is with great joy and a strong commitment to our shared future that I am officially announcing my candidature for Kileleshwa MCA in the 2027 elections. I am ready to serve, work alongside you to transform our world. Thank you for your encouragement and belief in me." So jamaa wetu anaingia katika MCA, anaenda kuwania kiti cha UMCA huko eneo la Kileleshwa. So what do you think? Eh? What's your point? Is he fit for the post ama jamaa aendelee na muziki? So kuna watu wanasema like if alishindwa kuhandle Vera Sidika, what about siasa atawezana nayo? But we hope for the best juu dreams are valid. Again tukitoka hapo we have kuna demu mwingine mrembo sana from the United States, eh? Jana ali announced that she is pregnant for her fourth child. Si mwingine ni rapper Cardi B. So like sahii imekuwa ni normal routine for musicians to announce that they are pregnant for the second child, third. Wewe uko wapi? So nataka niulizie wewe uko wapi? Uko na wa kwanza ama bado unaogopa majukumu kaa sisi? Mtu kama mimi maybe kwenda hapo Vision 2030 hapo ndo nitafikiria vitu na story kaa hizo, but ukipata mtoto take good care of her. Na mambo na abortion wasee mwachange bana, sipendangi eh. Unatupa mtoto na sahani yake bana. Unajua Mungu akileta mtoto anamletanga na sahani. So imagine unatupa mtoto unatupa na sahani, kumbe umetupa president mwenye atakusaidia hapo kesho. So again, jana kuna story iliniuma sana. It is about Ferdinand Waititu. Alienda kuappeal to overturn his 12 years imprisonment, but alinyimwa. So sahii anaserve 12 imprisonment at Kamiti over corruption charges. So do you think that huyu jamaa ana deserve hizo charges ama what he consider hiyo kesi? So what's your view? Then tukitoka hiyo side, pia Geoffrey Mosiria, Nairobi County Chief Executive Officer, amekuwa akitrend sana. Na I think this is the way to we as a country we should follow, juu kuna msee alikuwa analala juu ya miti hapo juu along Jogoo Road. So na amejaribu kutransform huyu msee, akambuyia nguo, akamrentia nyumba na kumlipia 3 months, then alimpea iPhone pia.
Some Kenyans with goodwill pia walichanga changa pesa kidogo kidogo ikafika 37,000. At least sipost huyu jamaa kusukuma maisha. Pia alinunuliwa mkokoteni ya kusukuma pia kupiga kaka side hustle. At least apate pesa kidogo za kutumia huku na huku. So what's your view, eh? Is this idea ama hii action iko sawa ama ni aje? Tukipata wasee kaa watano, sita, saba hivi, I think nchi yetu itasonga mbele. So unaweza comment hapo chini utuambie wewe unaona aje, yeah? Again, tukitoka hiyo side, kuna kitu imekuwa ikitrend huko online. It's about Uganda. The Uganda President Yoweri Museveni. Kuna speech alikuwa ametoa toa akisema, kumbuka amekuwa in power since 1986 mpaka saa hii. So alikuwa akisema, "I will be vying for the last time. After 2026 I will not be vying anymore. So my opposition, wale majamaa wenye wako opposition side wampe time aulizie for the last time so that amalizie. Kuna some of the projects zenye hajamalizia." Kumbuka huyu ni mtu amekuwa in power since 1986, bado kuna projects hajamaliza. Which projects, by the way, yeah? Zenye unaambia citizens wa Uganda wakupatia opportunity na wamekuwa wakikupea opportunities since 1986 up to sahi 2025 haujafanya. Ni project gani hizo? Bado uko na duration ya kumaliza hizo, but you had enough time to complete those projects zenye unasema sahi unataka umalizie. Sahi you should be at home, pia wengine pia nao at least wajaribu kazi. So what do you think? What's your view? Unaweza comment hapo chini utuambie, do you think that the Ugandan president should be given another opportunity to complete those projects zenye zimebaki, zenye hajamaliza since 1986? Ai, anze mi nayo hapo sina maoni, mi ndo mtanipea maoni. Do you think that ana deserve hiyo opportunity ya kupewa another chance amalize hizo projects? Mi ningekuwa Uganda, I think sijui kitu ningesema, heri nikuwe Mkenya ama okay sahi. Tukitoka hapo, we have our talented musician in Kenya, si mwingine ni Steve Simple Boy. Jamaa aliposti juzi tu, kuna manzi wake mwenye she is pregnant right now, na walikuwa wamepanda ndege wakielekea Diani. So for the first time our musician alipanda ndege from Nairobi to Diani na demu wake, na alikuwa so excited. I think I will congratulate Steve Simple Boy juu hii nayo ni achievement. Mtu kama mimi sijapanda ndege, why? Sina pesa, but nikipata pesa nao nikipanda ndege pia mtajua, juu nitakuwa na post day after day, eh? But ukipanda ndege pia it's a nice move. So let's appreciate Steve Simple Boy efforts juu tangu azaliwe for the first time amepata opportunity ya kupanda ndege na demu wake na unborn baby, eh. So unaona mtoto amezaliwa amepanda ndege before azaliwa na akizaliwa. Tukitoka huko tunaelekea wapi huko? Mulamwah pia amekuwa akitrend sana this week since waonekane kwa gari wakiwa na huyu demu anajiita Emiliana Mwikali. So many people yani nikaa waliona like Mulamwah and Emiliana are dating. So hivi juzi Emiliana alikuwa ameweka post akisema, "I just want to create the air that I am single, I am not seeing or dating anyone." So wale majamaa wenye mnashuku like Mulamwah anatembea na Emiliana, so Ujumbe ndo huo, so you should not worry juu dem mwenyewe amesema she is single. Eh? Na bado ana search ka uko kuna majamaa wako single hapo, you can DM her na uone kutaendaje. So for today I think hiyo ndo nilikuwa nayo. I think for today trends, eh? Hapo chini unaweza tuambia ama unaweza comment how do you think ama unaonaje about hizo trends za this week, zimekubamba ama zimekubo? But swali yangu moja ingebaki ni ile trend ya kwanza yenye tulianzia, should we men be poor on both sides, eh? You are poor in bed, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, you are poor kimfuko. So per day hupati kitu, you struggle from morning mpaka jioni, pesa ingie hapo, automatically wewe ni poor. Hiyo ni poverty, kitu ya kwanza. Na you are dating, kumbuka demu wako kila jioni anataka bundles na si bundles certain hapo ekelea. So then demu wako anataka chipo, ni kitu ya pili. Demu wako anataka yogurt, ni kitu ya tatu. Kitu ya nne, demu wako anataka pesa za nails na nywele. Pesa huna, but you are proudly saying I am dating a beautiful lady, she is mine, she will be mine in your dreams. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, you are poor in bed and you are proudly saying dem ananipenda, and still you are poor in bed. So you are poor kimfuko na in bed. So what can men do to at least balance the two sides, poverty kipesa na poverty in bed? Is that being fair ama maybe kuna weakness? Kipesa nayo tunaelewa juu pesa nayo saa hii haziko, but at least mwanaume jaribu at least to be good in bed. Juu nayo si kitu ya kufunza ama si kitu ya kuenda ustruggle venye unafanya. Try your best, eh? So you can comment hapo chini utuambie what's your view about Brown Mauzo post about men should not be poor daytime and nighttime. Tupatane next week, same time, same place, ikiwa ni LifePeak TV, LifePeak Trend Show with me your host Raja Brown the bad boy. Tupatane next time, bye.